Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.
Rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi ajma'in, wa ba'd. Leo biidhnillahi azza wa jalla tunaendelea na kitabu chetu Ma hiya Salafia li Sheikhina al-Allama al-Muhaddith Abdullah ibn Abd al-Rahim al-Bukhari hafidhahu Allah ta'ala. Anasema Sheikhuna al-Allama Abdullah ibn Abd al-Rahim al-Bukhari katika kitabu chake Ma hiya Salafia, an-nuqtatu as-sadisa dhikru ba'd simati wa ma'alimi al-manhaj as-salafi au as-salafiyya. Nukta ya sita, kutaja baadhi ya alama, za manhaj as-salafi au ad-da'watu salafiyya, zile alama zao ambazo hazipatikani kwa watu wengine bali zinapatikana kwa as-salafiyuna wahdahum, zinapatikana kwa masalafi peke yao. Anasema Sheikhuna ad-Doktor Abdullah ibn Abd al-Rahim al-Bukhari hafidhahu Allah ta'ala, takarrara mimma madha anna as-salafiyya hiya as-sirat al-mustaqim, imekaririka kwa yale yaliyotangulia kwamba itikadi ya salaf na manhaji ya salaf ndiyo njia iliyonyooka. Man salakaha naja, mwenye kupita kwenye njia hiyo ataokoka. Wa man tarakaha dhalla wa ghawa, na mwenye kuiacha ataangamia. Dhalla, ataangamia, wa ghawa, na atakuwa ni mwenye kupotea. Waliyadhu billah. Lidhan falihadha almanhaj almubarak, inayo hii manhaj iliyokuwa mubarak ambayo Allah ameibariki. Walihadhihi ad-da'watu almubarakah, na inayo hii da'wa iliyobarikiwa, jumlatun kabira, ina jumla ya mambo mengi mno, min almazaya, katika sifa, wasimat, na alama, albariza, zawazi. Wa hiya biikhtisari, nayo kwa ikhtisari, simatu wa maalim da'wati wa manhaji nabii sallallahu alaihi wasallam, ni alama za da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi min ba'dihi la ghair. Na hizi alama ni za masahaba baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hazipatikani kwa watu wengine. Hizi sifa ambazo wanasifika nazo masalafi ni sifa ambazo alisifika nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wakasifika nazo masahaba wake baada yake. Kwa maana masalafi wao wamezichukua kwa Mtume na masahaba. Famin maalimi wa simati hadha almanhaj au hadhihi ad-da'wa salafiyya, miongoni mwa sifa na alama za hii manhaj na hii da'wa ya salafia, awalan tahqiqu al-ubudiyyati lillahi jalla wa ala, ni kuhakikisha na kuthibitisha kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, kwamba wao hawaabudu kinyume cha Allah, hakuna chochote wanachokiabudu isipokuwa Allah, wanamtakasia Allah dini na ibada. Thania, tahqiqu tajridi al-ittiba' li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanathibitisha kumpwekeshea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni wenye kumfuata, wanatakasa mfato, wanatakasa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanapokuja maneno ya watu na maneno ya Mtume, wao wanaacha maneno ya watu na kufata maneno ya Mtume. Yanapokuja maelekezo ya watu yakiwa kinyume na maelekezo ya Mtume, wao wanaachana na maelezo ya watu, Maelekezo ya watu na kufuata maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Thalithan, luzumu fahmi salaf salih, kulazimiana na ufahamu wa wema waliotangulia, lil adillati shar'iyya, kwa sababu ya dalili za sheria. Wao wanalazimiana na kitabu na sunna kwa sababu ya dalili za sheria. Wa adami alkhuruji min dhalik an dhalik, na hawachumuki kwenye hilo. Wao ni qala Allah, ni qala Rasul, ni qala salaf. Bas, amesema Allah, amesema Mtume, wamesema salafu salih. Wao ndio dini yao, hawana jambo jingine kinyume na hilo. Rabi'an, alhadhar watahdhir, kutahadhari katika nafsi zao, watahdhir, na kutahadharisha, kuwatahadharisha wenzao, min albid'ati walmubtada'a, min albid'ati walmubtadi'a, kutahadharisha na bid'a na watu wa bid'a. Wao wenyewe nafsi zao wanazitahadharisha na watu wa bid'a, wanajiweka mbali na watu wa bid'a, lakini pia wanawaonya wenzao na kuwatahadharisha wenzao kutokana na bid'a na watu wa bid'a. Khamisan, alwasatiyya baina alghuluwi waljafa, wao wako kati na kati, wako kati na kati, kati ya ghulu, wale wanaochupa mipaka wakapita katika mipaka ya sheria wakaongeza mambo yasiyokuwemo, waljafa, na wale ambao wanafanya uzembe, wale ambao wanafanya uzembe katika mambo ya dini, wanazembea. Tutakuja kuona yote haya. Sadisan, athabat ala alhaq, wao wanakuwa na thabati katika haki, la yahiduna anhu, hawapindi katika haki, wanathibiti moja kwa moja kwenye haki. Huwezi kumkuta salafi leo asema hili kisha anasema jingine, hapana. Wao wana athabat, wanathibiti katika haki. Sabian, alhirs ala alijtimaa, wao wanapupia wakusanyika katika haki. Alhirs ala alijtimaa, wao mara kwa mara wanapupia wakusanyika katika haki. Waliitilaf, na kuwa pamoja, waliitilaf, na kuwa pamoja, ala alhaqi wa bilhaq, juu ya haki na kuambatana na haki. Siku zote ndivyo inavyokuwa, hawawezi kufanya ijtimaa na watu wa batil, la abadan. Na ndio maana huwezi kumkuta salafi akiambatana na Shia, hapana, kwa sababu Shia yuko katika batil, salafi yuko katika haki. Huwezi kumkuta salafi yuko na masufi, kwa sababu yeye salafi yuko katika haki, masufi wako katika nini? Wako katika batil. Huwezi kumkuta salafi yuko na Al-Shabaab, yuko na Al-Qaida, yuko na Daesh, yuko na Boko Haram, kwa sababu wale wako katika batil ya kuua, kumwaga damu za watu na kadha na kadha, kumwaga damu. Yeye salafi yuko na wale ambao wanalinda amani, wanaita umoja, wama ila dhalik. Lakini vile vile thamina, jambo la nane, nabdhul furqa wal ikhtilaf, wao wanaweka mbali kutengana, kuitenga haki. Alfurqa kuipitiliza haki, yani kwa maana kuiacha haki. Alfurqa kuitupa haki na kutengana na haki. Tumefahamiana hapo, kutengana na haki katika kuacha mambo ya haki, yani wao waliweka mbali furqa, kwa sababu ukiwa na furqa, furqa ni kutengana na nini? Na haki. Na ya mashaikh, yani ukaleta jambo ima ukaacha baadhi ya mambo katika dini au ukaleta jambo jingine katika dini, hapo ndio furqa. Kwa maana wewe farakta alhaq wa farakta ahla madha, ahla alhaq, umeiacha haki na umewacha watu wa haki. Yani alfurqa ni kule kuiacha haki au kuongeza baadhi ya mambo au kuacha watu wa haki. Na watu wa haki ambao unawaacha ni kumwacha Mtume na asalaf madha as-salih. Ukifanya mambo mengine katika dini umeacha haki au umeleta mambo ambayo hayapo, ambayo salafu salih ma faaluha, hawajayafanya. Kwa maana hapo wewe umeacha nini? Tarakta alhaq, au umeacha haki. Walikhtilaf, na kubadilisha. Alikhtilaf maana yake ni nini? Ni kubadilisha. Kama sayati maana at-taghyir fi ad-din. Al-ikhtilaf huwa at-taghyir fi ad-din, ni kubadilisha katika dini, ukabadilisha yale ambayo hayakuwemo. Tasi'an, alhirsu ala tahsili alilmi an-nafi', kupupia kutafuta elimu yenye manufaa. Ndivyo walivyo masalafu, wanapupia kutafuta ilmu yenye manufaa. Wanashirihi baina nnas, Na kuisambaza na kuitawanya kwa watu, wa da'watihim ilayhi, na kuwalingania katika ilmu, ma'a sabri ala al-adha fihi, pamoja na kuwa sunna subira juu ya maudhi, wanakuwa na subira juu ya maudhi. Kwa hiyo wao wanasoma dini ya Allah na kujua dini ya Allah na kuwa msimamo na msimamo katika dini ya Allah. Huwezi kuwakuta masalafi wanakaa tu, hata wale awamu salafiyin, wale watu wa kawaida katika masalafi utawakuta lazima atenge muda ahudhurie darasa. Kuna baadhi ya mambo ambayo la yasau almuslima jahaluhu, hayampi nafasi Muislamu kutoyajua. Kwa hiyo katika Uislamu na katika manhaji salafi hamna kitu maamuma. Maamuma ni yule ambaye anasali nyuma ya imamu. Maamuma ni yule ambaye anasali nyuma ya nani? Ya imamu. Kwa sababu maana maamuma na imamu ndio wanatekeleza jambo la jamaa, ndio inapatikana aljamaa. Wakasema irtibatu salati almaamum bi salati madha? Bi salati alimam, yani mafungamano ya swala ya maamuma na swala ya imamu, huyo ndio maamuma. Ama katika masala ya ilmu, kila mmoja anahitajika asome kwa kiwango chake. Hatuwaambii watu wote kwamba lazima wasome wawe mashehe, wawe mamufti, wawe kadha. Kuna baadhi ya mambo ambayo kila Muislamu lazima yajue. Ajue sala yake ili asali kwa ilmu, ajue funga yake ili afunge kwa ilmu, ajue zaka yake ili atoe zaka kwa ilmu, ajue biashara yake kama ni mfanya biashara ili afanye biashara kwa ilmu, kama atakuwa ni mfanyakazi mwajiriwa ili aajiriwe kwa ilmu, kama atakuwa ni mwajiri ili aajiri kwa nini? Kwa ilmu. Kama kazi yake ni zile kazi za nani za kuchukua maji taka, au anajua kitabu tahara ili afanye ile kazi, kwa sababu inafungamana na masala ya najisi na tahara, ajue masala hayo kwa nini, afanye kazi yake kwa nini? Kwa ilmu. Kama ni mkulima alime kwa ilmu, kila kitu. Kama ni mujahid fi sabilillah afanye jihadi kwa nini? Kwa ilmu. Na ndio maana kusoma kama hivi tunavyosoma hivi katika markaz na katika marakizi mbalimbali duniani, hivi kusoma ni bora kuliko jihadi kwa upanga. Yaani watu wawili, mmoja akaenda kupigana jihadi ya kisheria, achana hizi jihadi za bid'a hizi za uzushi za Al-Shabaab na kadha na kadha. Huyu akaenda kupigana jihadi yenyewe, ile jihadi ya Mtume na masahaba, na mwingine akabaki akawa anafanyaje? Anasoma. Huyu anayesoma ni afdal kuliko yule aliyekwenda kupigana jihadi fi sabilillah. Tumeelewana hapo? Huyu ni afdalul mujahid huyu, na ndio maana da'wa ikawa ni afdalul jihad. Mtume alipozungumzia jihadi zote, alipozungumzia jihad bisilah, akasema jahidul mushriki, jahidul kufar wal munafiqin. Tumeelewana hapo? Hii ni jihadi kwa silaha. Alipokuja kwenye jihadi ya amali akasema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale ambao watafanya amali wakajitahidi wakafanya jihadi, yani kwa maana wakafanya matendo yaliyokuwa mazuri, wakaswali, wakatoa zaka na kadha na kadha. Hii jihadi ya matendo, jihadi ya nafsi, jihadi ya kupambana na sheitani, tutawaongoza katika njia yetu. Hii ni jihadi pia, jihadul amal, jihadi ya kufanya matendo mema na kuacha maovu. Lakini kuna jihadi ambayo Allah ameita kwamba ni jihadi kubwa, akasema wajahiduhum bihi, na pigana nao kwa hii jihadi. Wajahiduhum bihi yani bil Qur'an, pigana nao kwa kutumia Qur'an. Wajahiduhum bihi jihadan kabira, akasema ni jihadi kubwa, ni jihadi ya da'wa ambayo inahitaji hii ilmu ambayo tunaisoma. Hii ilmu ambayo tunaisoma hii ni jihadi kubwa hii. Naona talibul ilmi ni bora, talibul ilmi ni bora kwa sababu talibul ilmi ni akbarul ibadat, ni ibada ambayo ni kubwa. Ibada zingine huwezi kuzifanya mpaka uwe na nini? Mpaka uwe na ilmu. Kama huna ilmu utakuwa huwezi kufanya ibada kama vile ambavyo inavyotakiwa. Raitum kaifa ya mashaikh? Naam. Ashiran, jambo la 10, al-amal bil ilmi, kufanyia kazi elimu. Elimu lazima ifanyie kazi, na hii ndio simatu salafiyin, ni miongoni mwa sifa njema na alama za masalafi kwamba unayoyasoma unaifanyia kazi. Ukisoma kitu leo, lazima ukishamaliza kusoma kifanyie kazi, unakuwa kama vile salafu salih. Mtume alikuwa anawasomesha aya 10, hawasomeshi nyingine mpaka wajue ilmu na nini na amali, wanafanyia kazi masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata sisi hivyo hivyo, inabidi yale yote ambayo tunayasoma tuyafanyie kazi yote. Ukisoma kwamba hiki ni haramu, kiache. Ukisema hiki inatakiwa ukifanya, kifanye.
Kwamba inabidi ukifanye lazima kifanye kama ni wajibu, inabidi ukifanye sunna basi kifanye kama ni katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivi ndivyo tulivyo. Hamna kusubiri kwamba nikimaliza nitafanyia kazi. La, unaweza ukafa bila kufanyia kazi. Kwa utakapokuwa unasoma bila kufanyia kazi utajifananisha na Mayahudi. Utakapokuwa unafanyia kazi mambo, unafanya ibada bila kusoma, wewe ni kama manaswara wa Kristo. Utakuwa hivyo kwa sababu wao laysa indahum ilmu bidinihim, hawana ilmu kwa dini yao. Kwa hiyo akasema al-Imam Ibn Uyayna rahimahullah, au mmoja katika salaf, man dhalla min ulamaina fa fihi shabahun min al-yahud, mwenye kupotea katika wajuzi wetu, wanachuoni wetu, wanaofahamu, atakayepotea kwa ilmu huyo amejifananisha na Mayahudi, kwa sababu wao dhallu ma ilmi, wamepotea lakini wana ilmu. Na mwenye kupotea katika ubadina, katika wale watu wanaofanya ibada lakini hawana ilmu, akawa amepotea, fa fi shabahu min madha min an-nasara, amejifananisha na Wakristo na Manasara. Kwa nini? Kwa sababu wao amilu bila madha, bila ilmu, wao wanafanyia kazi lakini hawana ilmu. Kwa lazima kwa kila mmoja katika Uislamu ajitahidi. Haifai ndugu yangu Muislamu, mfanya biashara, mfanya kazi, mkulima, ukaishi kila siku bila kusoma. Lazima usome, lazima, wala usome kila siku. Imeshindikana basi kwa wiki mara tatu, imeshindikana kwa wiki mara mbili, imeshindikana basi kwa wiki mara moja, imeshindikana basi kwa mwezi mara tatu. Lazima upate faida, usiishi hivi hivi, usiishi hivi hivi. Lazima uishi kwa kupata faida. Na hili pia liwaendee wale ambao wanakuwa ni alqaimuna, wale ambao wanakuwa wanasimamia da'wa, wanakuwa ni wadhamini wa mashehe, wanakuwa ni kadha na kadha. Mara nyingi nao wanajitolea mali zao, lakini unakuta wanakuwa na uzembe kwenye kusoma, wanakuwa na uzembe. Unakuta mtu anamaliza miezi mitano mpaka mwaka mzima hajahudhuria darasa. Jitahidini sana sana sana. Naam, jazakallahu khaira, unajitolea dawa salafia inatembea kwa mali zako, dawa salafia inatembea kwa mchango wako. Lakini pamoja na hayo tunakuhusia sana wewe ambaye unasimamia, ima unamsimamia dai au unasimamia wanafunzi au unasimamia markazi nzima au kadha, unatoa mali yako ili watu wapate kusoma, ili mashekhe wapate kusomesha, maustadhi, madrasa zinaenda vizuri kwa pesa yako na kwa mali yako. Lakini pia tunakuhusia hata wewe uwe unasoma wala mara tatu kwa wiki au mara mbili kwa wiki au mara moja kwa wiki au mara mbili hata kwa mwezi, lakini sio maidha yao ni hutuba peke yake au ni muhadhara, na muhadhara wenyewe anakuja shekhe kutoka mbali ndio unakuta unahudhuria hapo. Hapana, usifanye hivyo ayuha al-akhi muslim, usifanye hivyo, usifanye hivyo. Masahabu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao ni salafu salih waliokutangulia, wao walikuwa wanatoa mali yao, lakini walikuwa wanatenga siku kwa lengo la kuhudhuria. Akina Umar walikuwa wanatoa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dawa inaenda mbele. Akina Uthman ibn Affan walikuwa wanatoa, dawa ilikuwa inaenda mbele. Akina Abdurrahman ibn Auf walikuwa wanatoa, dawa ilikuwa inaenda mbele. Lakini hilo swala la kutoa halikuwazuia kwenda kuhudhuria darasa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walikuwa wanatenga muda wale mara moja kwa wiki, mara mbili kwa wiki, mara tatu kwa wiki, mara moja kwa mwezi, mara mbili kwa mwezi, mara nne kwa mwezi, walikuwa wanaenda kuhudhuria darasa. Kwa na wewe ewe ambaye unajitolea mali zako kusaidia hizi marakiz za dawa salafia na markazi mbalimbali sehemu mbalimbali, usikae tu unatoa hela peke yake. Naam, wanafunzi wanasoma ukasema hapana, mimi sisomi. Hapana, tenga muda wala kidogo, ziminye shughuli zako, jazakallahu khaira, ili uweze kuhudhuria nini? Kuhudhuria darasa. Hatusemi kwamba soma uwe ustadhi, hapana. Tafuta pesa, markazi iende mbele. Tafuta hela, udhamini vituo vya dini viendelee mbele. Lakini na wewe tenga baadhi ya masiku uhudhurie darasa, ukae kwenye kivuli cha malaika ambao wanawafunika watu ambao wanakuwa wanahudhuria durusi, kwa sababu mnajua kwamba wanahudhuria darasa wanafunikwa na malaika. Na wewe hii khairi isikukose, ayuha al-akhi al-muslim, ewe mdhamini ambaye anajitolea kwa ajili ili dawa iende mbele. Wajazakumullahu khaira, Allah akuongezeeni katika mali zenu, akubarikini katika mali zenu, akubarikini katika familia zenu, na akuongezeeni khairi na nyingi nyingi, na akupe pepo huko Akhirah, na kulipeni khair na kuondoleni matatizo ya duniani na nini na akhirah, kwa sababu ya kujitolea mali zenu ili dawa salafia ipate kuendelea mbele. Wa hadhihi almaalim, anasema al-allama ad-doktor al-muhaddith Abdullah ibn Abd al-Rahim al-Bukhari hafidhahu Allah ta'ala. Wa hadhihi almaalim, na maalimu haya na sifa hizi na alama hizi ambazo ni special kwa ajili ya masalafi, ni maalum, ni makhsus kwa ajili ya masalafi. Ayuha alahibba, adillatuha kathiran, dalili zake ni nyingi mno. Liman taammala nusus alwahyain, kwa yule aliyezingatia nasu za wahi mbili, kitabu na sunna. Wa sirata nabii sallallahu alaihi wasallam, na kwa yule aliyezingatia sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa min aladillati aljami'a, na miongoni mwa dalili ambazo zimekusanya litilkum almaalim, zimekusanya sifa hizi na alama hizi, ni hadithun adhim jalilun, ni hadithi ambayo ni kubwa tukufu. Wa huwa hadithu al-Irbad ibn Sariya radhiyallahu ta'ala anhu, ndio ni hadithi al-Irbad ibn Sariya, Allah mridhie. Waqad marra ma'ana, na imepita pamoja na sisi tulikuwa tushaitaja ghaira marra, zaidi ya mara moja tushaitaja mara katika minasabati mbalimbali. Wa fi i'adatihi faida, na katika kurudia kuitaja tena kuna faida. Qala radhiyallahu anhu, anasema Allah amridhie al-Irbad bin Sariya, wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mau'izatan, alituwaidhi Mtume sallallahu alayhi wasallama na kutupa mawaidha mbalimbali, mawaidha ambayo wajidat minha alqulub, ziliogopa katika mawaidha hayo nyoyo, nyoyo zikatetemeka. Wadharafat minha aluyun, na ikatoka machozi, macho yakawa yanatoka machozi, yanatoa machozi. Faqulna ya Rasulullah, tukasema ewe Mtume wa Allah, kaannaha mau'izatu muwaddi'in faausina, kana kwamba haya ni mawaidhi ya mtu mwenye kuaga, kwa hiyo tuusie haya mawaidha uliyotupatia ya Rasulullah ni mawaidhi ya mtu mwenye kuaga, kwa hiyo tunakuomba usia wako ya Rasulullah. Qala usikum bitaqwallah, akasema na kuhusieni kumcha Allah, was-sam'i wat-ta'a, na kusikia na kutii, yani kwa maana kuwasikiliza watawala na kuwatii, kwa maana muwasikilize na muwatii bil ma'ruf, kwa wema. Muwasikilize hao watawala na muwatii kwa wema. Wa in ta'ammara alayka 'abdun, hata kama akikutawaleni mtumwa akawa kiongozi wenu ni mtu ambaye hana thamani. Na tushaelezea zaidi huko kwamba kwa nini mtumwa ametaja mtumwa wakati mtumwa ni katika watu ambao hawana sifa ya kutawala. Lakini hata ipelekee jambo kwamba aliyekutawaleni si katika watu wenye sifa na ashakutawala. Msimamo wa salaf, msimamo wa mtume na msimamo wa salafu salih kwa kuchunga maslahi, wakasema hata kama mkutawaleni mtumwa basi lazima msikie na mtii kwa lengo la kuondoa fitna. Yani sisi masalafi kumsikiliza mtawala na kumtii kwa yale ambayo hayapo kinyume na Allah tabaraka wa taala, hiyo ni msimamo wetu kutoka kwa mtume na kutoka kwa salafu salih wema waliotangulia. Lakini si hivyo tu, ni kwa lengo la kuondoa fitna na kuhifadhi amani ya eneo, kwa sababu ahlul hal wal aqd, wale watu wa siasa na wale ambao wanayafunga mambo na kuyafungua, watu wanaojua maslahi ya nchi, watu ambao jeshi lishakuwa chini yake, la shaka jeshi likishakuwa chini yake, lazima raia waliobakia wamsikilize huyo mtawala na kufanyaje na kumtii kwa lengo la kuhifadhi amani yao. Lakini sisi masalafi hatulifanyi hilo pia isipokuwa kwa kuchunga ule wasia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyotupatia na kuchunga mwenendo wa wema waliotangulia masahaba wa Mtume na wale waliowafuata masahaba kwa wema. Hiyo ndiyo sababu. Mtume akaendelea, fa innahu man ya'ish minkum, Hakika yule atakayeishi muda mrefu kwenu nyinyi, katika nyinyi, fasayara ikhtilafan kathira, ataona kubadilisha sana katika dini yake Allah. Fasayara ikhtilafan kathiran ay taghyiran kathira, watu watabadilisha sana kwenye dini ya Allah. Sasa ya Rasulullah, ikiwa tutaona watu wanabadilisha sana tufanyeje? Akasema alayhi salatu wasalam, mtakapoona watu wamebadilisha sana katika dini, wakabadilisha mambo katika dini, mkaona kwamba watu wanabadilisha yale ambayo walikuwa nayo salafu salih waliyabadilisha, fa alaykum bisunnati, shikamaneni na sunna zangu, wa sunnati alkhulafai ar-rashidin al-mahdiyyin, na mshikamani na sunna za makhalifa wangu waongofu wenye kuongolewa. Allu alaiha bin nawajis, ziumeni hizo sunna za mtume na masahaba kwa magego. Hilo ni jambo la kwanza, lakini kuna mambo pia inabidi miache. Wa iyyakum wa muhdathati al-umur, acheni mambo yaliyozuka. Ni yapi yaliyozuka? Ni yale mambo ambayo yako kinyume na sunna za Bwana Mtume na sunna za nani? Za makhalifa waongofu. Hayo ndio mambo ya kuzuka. Kwa hiyo nyie mnatazama kwamba hili jambo lilikuwepo zama za Mtume, halikuwepo. Hili jambo lilikuwepo zama za salafu saleh, halikuwepo. Acheni hayo mambo, acheni. Fa inna kulla bid'atin dalala, hakika kila bid'a ni upotevu. Anasema al-Allama ad-Doktor al-Muhaddis Abdullah ibn Abd al-Rahim al-Bukhari hafidhahullah, fata'ammal ma'i barakallahu fik, zingatia pamoja nami, Allah kubariki. Ma fi hadha alhadith aljami', faida kemkem ambazo zinapatikana katika hii hadithi ambayo imekusanya min alfawaidi almutahhira almudhhira, ambayo inadhihirisha faida mbalimbali ambazo zinadhihirisha limaalimi hadha almanhaj salafi, zinadhihirisha hizi sifa na alama za hii manhaj salafi. Zingatia pamoja na mimi mambo ambayo yanapatikana katika hii hadithi. Fafihi alwasiyatu bitaqwa Allah azza wa jalla, kuna kuwahusia watu kushikamana na ucha Mungu, kumcha Allah tabaraka wa taala, washikamane na uchaji Allah kwa kufanya mema na kuachana na maovu. Wa fi infadhiha, na katika kuitekeleza hili jambo. Wa fi infadhiha, katika kutekeleza na kulifanyia kazi jambo hili la wasia kumcha Allah, tahqiqun lilubudiyati lillah jalla wa ala, kuna kuhakikisha na kuthibitisha kumwabudu Allah peke yake. Kwa nini? Kwa sababu ibada ni kufanya maamrisho ya Allah na kuacha makatazo ya Allah bil ikhlas, kwa kumtakasia Allah dini. Hilo linapatikana katika hilo. Pia wafihi alwasiyatu, na ndani yake katika hii hadithi kuna kuhusia wal amru biluzumi sunnatihi sallallahu alaihi wasallam, na kuna amri ya kulazimiana na sunna zake sallallahu alaihi wasallam. Wa fi infadhiha, na katika kutekeleza jambo hilo, tahqiqu tajridi alittibai li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuna kuthibitisha kutakasa kumfuata peke yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba lazima afuatwe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake. Ndio utakuta aima al-a'immatu al-arba'a, An-Nu'man bin Thabit Abu Hanifa, al-Imam Malik Imam Dar al-Hijra, al-Imam Shafi'i Nasir as-Sunnah, al-Imam Ahmad Imam Ahli Sunnah wal Jamaa. Utakuta wote hawa wanatuhusia kwamba ikiwa maneno yao yako kinyume na sunna za Bwana Mtume tuyaache, tuyaache hayo maneno. Wakasema kwamba udhribuha ala madha, ala alhait, yatupeni katika ukuta huko, yatupeni huko mashambani, huko mabustanini. Fateni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi masalafi ni hilo ambalo limekuja kwa Mtume ndilo ambalo tunalitakasa na kulifata, kwamba hatumfuati, hatutangulizi kauli ya Mtume juu ya kauli ya mtu yoyote, hatutangulizi kauli ya mtu yoyote juu ya kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuja kauli ya Mtume ndio inatangulia, inakuwa mbele, kauli ya mtu mwingine tunaiacha huko nyuma. Wa fihi alwasiyatu wal amru biluzumi sunnati al-khulafa ar-rashidin, na kuna wasia wa kulazimiana sunna ya makhalifa waongofu wenye kuongolewa. Wa fi infadhi dhalika, na katika kulitekeleza hilo, Tahqiqun liluzumi fahmi salafi salih kama marra, kuna kuhakikisha kulazimiana na mwenendo wa wema waliotangulia kama ilivyotangulia, kuwafuata as-salafu salih na kutowafuata watu wengine. Wa fihi at-tahdhiru min al-bid'ah, kuna kutahadharisha na bid'ah. Wa fi infadhihi tahqiqu at-tahdhiri min al-bid'ah, katika kutekeleza hilo ni kuhakikisha kutahadharisha na bid'ah. Wal hadhar minha, na kujiweka mbali nayo, kujiweka mbali nayo. At-tahdhiru min al-bid'ah, kuwatahadharisha watu wengine wajiepushe na bid'ah. Wal hadhar minha, kuitahadharisha yeye yenyewe nafsi yako, nafsi yako uitahadharishe na bid'ah. Wa min ahliha, na uwe na tahadhari na watu wa bid'ah. Ujiweke mbali na masufi, ujiweke mbali na maibadhi, ujiweke mbali na Alshabab, ujiweke mbali na Al-Qaida, ujiweke mbali na Daesh, ujiweke mbali na Taliban, ujiweke mbali na watu kama hao, Hizbu Tahariri, wote jiweke mbali nao. Fa alayka bilhaq wama ahli alhaq, shikamana na haki, shikamana na nini? Shikamana na haki, shikamana na watu wa haki ambao ni masalafi. Na hapo linakuja ile at-tamayyuz. Unajua maana ya at-tamayyuz? Tamayyuz maana yake kujipambanua. Masalafi mnajipambanua, sisi ni masalafi, mnajitenga na watu wa bid'ah. Hiyo ndio inaitwa nini? At-tamayyuz. At-tamayyuz kinyume chake ni at-talawun. Tutakuja kuiona at-talawun. At-talawun ni kujipaka rangi, unakuwa na rangi, kila watu unaoendea kwa rangi yao. Ukienda kwa masufi na wewe unakuwa na kama masufi, ukienda kwa Alshababu na wewe unakuwa kama Alshababu, unakuta umeshika mtutu mkubwa, unasema wewe ndio mwenyewe, unakuwa kama wao. Ukienda kwa Hizbu Tahariri unabeba, wewe ndio unabeba libango lile, unakuta wewe ndio umelibeba, khilafa khilafa. Ukienda siku kwa tablighi unakuta wewe ndio umebeba ile misufuria ile mijungu ile, ndio unakuta umeibeba, umefunga kilemba hapo, na mikia miwili nyuma. Tumefahamiana hapo? Unakuta wewe ndio mbele kabisa hivyo na kikanzu chako mwenyewe. Ushanipata hapo? Unasonga mbele ukienda kwa sasa hii inaitwa nini? At-talawun. Talawun haifai. Kinachotakiwa ni at-tamayyuz wa thabat. Kinachotakiwa ni nini? Ni at-tamayyuz wa madha? Wa thabat. At-tamayyuz, wewe unajipambanua, unakuwa na masalafi peke yao. At-tamayyuz, unakuwa na masalafi peke yao, unashikamana na masalafi na unashikamana na usalafi, unashikamana na masalafi na unashikamana na nini? Na manhaji ya nini? Ya salafi. Walipo masalafi upo, ilipo manhaji salafi upo, unajipamba na tabia za salafiyin, unajipamba na tabia za ad-da'watu as-salafiyya. Raitum kayfa ya mashayikh? Ama at-talawun, unaachana na talawun, waendea watu kwa sura zao. Ukienda kwa watu wa bid'a unaenda kwa sura ya watu wa bid'a. Ukienda kwa matablighi unaenda kama tablighi. Ukienda kwa ikhwan muslimin unaenda kama ikhwani. Ukienda kwa masufi unaenda kabisa, wewe unakuta kama uko na unakohoa kabisa mpaka asubuhi, kwa sababu uko na nani? Na masufi. Kokote unakoenda watu unaendea kwa nini? Kwa zile sura, kwa ile inaitwa at-talawun. Hiyo haifai. Tumefahamiana hapo? Hiyo la yajuz, haifai. Wewe inabidi uwe na at-tamayyuz na nini? Na athabat. Uwe na tamayyuz, kwa maana uwe umepambanuka, kwa maana dawa yako imepambanuka kwamba wewe ni dawa tu salafia na manhaji yako ni manhaji ya salafi, na uko na masalafi ambao ni ahlul haq. Walipo upo. Ukikuta sehemu hakuna masalafi na wewe haupo. Raitum kaifa ya mashaikh? Naam, hiyo inaitwa at-tamayyuz na inaitwa athabat. Raitum kaifa? Naam, lazima uwe nayo hiyo. At-tahdhiru min al-bid'ah, kutahadharisha bid'ah. Wa fihi at-tahdhiru min al-bid'ah, kuna kutahadharisha na nini? Na bid'a. Wa fi infadhihi, na katika kuitekeleza hiyo, tahqiqu at-tahdhiri min al-bid'ah, kuhakikisha kuwatahadharisha watu na bid'a, walhadhar minha, na kuitahadharisha nafsi yako, kuiogopa na kuiogopesha nafsi yako, kuiweka mbali nafsi yako na bid'a, wa min ahliha, na watu wake. Wa fi aidan anna man lazima sunnah, kama mwenye kulazimiana sunna bifahmi salaf, kwa ufahamu wa wema waliotangulia, haqqaqa alwasatiyya ash-shar'iyya, atathibitisha Ule wasatia wa sheria, yeye atakuwa ni kati na kati, atakuwa katika, yani hatupi mipaka na wala haachi kufanya amali, hapuuzii matendo. Raitum kaifa sayati maana tafsiru dhalik. Wal haqiqatu baina al-ghuluwi wal jafa, na hakika ya salaf ya mtu wa haki, haki inakuwa imekaa, wal haqiqatu, na haki inakuwa imesimama, baina al-ghuluwi, kati ya ghulu kutupa mipaka, wal jafa, na kati ya nini kule kupuzia, kwa maana mtu akaacha amali. Wa kana ala alwasat baina tarafai naqid, yeye anakuwa katikati ya anakuwa katikati kati ya nini, baina tarafai naqid, kati ya makundi mawili ambayo ni kinyume. Kundi la kwanza limetupa mipaka na kundi la pili limepuuzia amali, ni zembe, halifanyi amali au linafanya sio katika ile hali ambayo inayotakiwa. Wa fihi aidan at-tahdhiru min al-furqa wal-ikhtilaf, kuna kutahadharisha na kuitenga haki, kutengana na haki na kutengana na ahli al-haq, wal-ikhtilaf, na kuibadilisha haki, wal-ikhtilaf, na kubadilisha haki al-madhmum, ambako kuibadilisha haki au kutofautiana ambako yani hakutakiwi, ambako ni kubaya. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, fasayara ikhtilafan kathira, wataona tofauti na kubadilisha kwingi. Faman lazima, mwenye kulazimiana na haki, faman lazima, mwenye kulazimiana na haki, amina likhtilafa alkathira, atakuwa amepata amani na amesalimika, atasalimika na kubadilisha kwingi. Wa hadha tawjih an-nabawi, na hii tawjih na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yatadhammanu nassan wa istinbata, yanakuwa yanakusanya matamshi ya Mtume moja kwa moja, yanadhamini na kukusanya matamshi ya Mtume moja kwa moja ambayo hayahtamili chochote, wastimbata, na zile istimbati za maulama. Al-amru bilijtimai wal-i'tilaf, inadhamini amri ya watu kukusanyika na kuwa kitu kimoja, bilhaq, katika haki, wa ala alhaq, na kuwa juu ya haki, walilhaqi, na kukusanyika kwa ajili ya haki. Walazimiane na haki, waambatane nayo na wawe juu ya haki, wasiache wakaikimbia, na wakusanyike kwa ajili ya haki. Haifai kukusanyika kwa ajili ya batili au pamoja na watu wa batili. Inabidi watu wakusanyike wakiwa wameshikamana katika haki. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, fa alaykum bisunnati, shikamaneni na sunna zangu, na kauli yake addu alaiha min nawajiz, ziumeni kwa magego. Kwa maana sunna ya Bwana Mtume ni nini? Yaifuata ni haki. Wa min almalum albayyin, na katika mambo yanayofahamika ambayo yako wazi, annahu la yumkinu at-tatbiqu hadhihi almaani, kwamba hatuwezi kuzifanyia kazi maana hizi, wa dhuhuri hadhihi asimat, na haziwezi kudhihiri hizi alama na hizi sifa, illa bililmi shar'i nafi', isipokuwa kwa elimu ya sheria yenye manufaa. Na ndio maana masalafi wanasoma ili uyathibitishe haya yote ambayo tumeyataja katika hizi simati, yote yanabebwa na ilmu, kusoma na kufanyia kazi, vyote hivi vinabebwa na ilmu. Na ndio maana amesema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, al-khair was-saada, khairi na saada na furaha ya duniani na kesho akhira, wasalah, na kutengamaa watu wakawa sawa katika dini yao, walkamal, na ukamilifu katika dini ya mja na tabia yake, mahsurun, vyote vimedhibitika hivi. Furaha ya duniani na akhira imedhibitika, kutengamaa duniani na akhira kumedhibitika, ukamilifu wa tabia njema na maisha mazuri hapa duniani kumedhibitika, fi nawain, katika aina mbili, fi ilmi nafi', katika ilmu yenye manufaa, wal amal salih, na matendo yaliyokuwa mema, na matendo ambayo ni mema. Kwa hali hiyo hapo ndio tutaweza kufika mashekhe wangu, bil ilmi nafi', wa ilmi yenye manufaa. Na ilmu nafi' ni qala Allah, amesema Allah, qala ar-rasul, amesema Mtume, qala as-sahaba, amesema masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndiyo ilmu.
Wal amalu salih, na matendo ambayo ni mema, ukafanya matendo mema na ukaachana matendo ambayo ni nini ya ikhwata, na matendo maovu. Kwa hali hiyo utakuwa wewe umeyafanyia kazi yote ambayo tumeyataja, na utakuwa umepata khairi ya duniani na khairi ya akhera. Anasema Sheikhuna al-Allama Abdullah ibn Abd al-Rahim al-Bukhari hafidhahullah, wa min al-adilla fi hadhihi simat au ala ba'dihha, na miongoni mwa dalili za hizi alama au baadhi yake, anasema qaulullah ta'ala, qauli Allah subhanahu wa ta'ala aliposema amiran bil'tisami bihablihi almatin, Allah alipokuwa anaamrisha kushikamana na kamba yake imara. Allah alipokuwa anatuambia lazima tushikamane na kamba yake imara, muhadhiran, akitahadharisha, min tarkihi, kuiacha, akatwambia Allah tabaraka wa taala, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala nyote, wala tafarraqu, na wala msigawanyike. Msigawanyike kwa maana mkaleta nidhamu ambazo hazipatikani kwenye Qur'ani na Sunna na ufahamu wa wema waliotangulia. Msigawanyike kwa kuleta nidhamu mpya, kwa kutengeneza mpangilio wa mambo mapya au katiba mpya ambayo sio katiba ya Qur'an na Sunna, au mkatengeneza mpangilio mwingine mkaenda nao. Mkifanya hivyo, huyu akawa na mpangilio na yule akawa na mpangilio kadha, na huyu akawa na nidhamu nyingine, na ile kundi na nidhamu nyingine, na huyu, hapo mtagawanyika. Kwa nini? Kwa sababu kullu hizbin bima ladayhim farihun, kila kundi katika yale ambayo wanayafanya watakuwa ni wenye kufurahi, wanafurahia hayo na kuacha yale ambayo yamekuja kwenye Qur'an na Sunna. Wataacha yale ambayo yamekuja kwenye Qur'an na nini na Sunna. Sasa nyinyi msiwe kama hivyo, nyinyi msiwe kama hivyo. Nyinyi shikamani na hablullah, shikamaneni na kamba ya Allah imara, msiache hii kamba. Mkiacha basi mkaleta mpangilio, ukakuta kwamba maibadhi wana nidhamu zao, masufi wana nidhamu zao, tablighi wana nidhamu zao, na nani wengine, Hizbu Tahariri wana nidhamu zao, Ikhwanu Muslimina wana nidhamu, Mashia wana nidhamu, kila watu wana nidhamu zao. Mkaacha hii hablullah, mkaacha hii kamba ya Allah imara, kamba ya Allah mkawa mmeiacha, ambao kamba hii imetafsiriwa kwamba ni kushikamana na Qur'ani na Sunna na maelekezo ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mkiiacha hii kamba ya Allah hii, mkiiacha hii kamba ya Allah, mtakuwa ni wenye kugawanyika, lakini mkishikamana nayo hamtagawanyika. Waqala munibina ilayhi wattaquhu, hali ya kuwa shikamaneni na kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala, shikamaneni na msimamo wa Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa ni wenye kurejea kwake. Wattaquhu, na mcheni Allah, wa aqimus salah, na shikamaneni na swala, wala takunu minal mushrikin, msiwe kama washirikina. Washirikina walifanya nini ya Allah? Minal ladhina farraqu dinahum, kwa sababu wao waliacha dini yao. Waliachaje? Waliacha dini yao kwa kuacha baadhi ya mambo katika dini yao, na wengine wakaacha yote, na wengine wakaingiza mambo katika dini yasiyokuwemo, na wengine wakaleta mifumo inayokhalifiana na dini yao, na wengine kila watu wakawa wana mifumo mifumo katika dini, kukawa kuna mifumo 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 mifumo. Tumefahamiana hapo? Walipoleta ile mifumo, kila mmoja ana mfumo mfumo, huyu ana mfumo kadha, ana mpangilio kadha, ana nidhamu kadha, mifumo ikawa ni mingi, kila mmoja ana mfumo wake. Wakanu Shia, wakawa makundi kwa makundi, kwa sababu kila kundi lina mfumo, kila kundi lina mpangilio, kila kundi lina nidhamu yake, na mifumo yote inatofautiana. Kullu hizbin bima ladayhim farihun, kila kundi kwa yale waliokuwa nayo katika mifumo na nidhamu na mpangilio na makatiba ambayo yanatofautiana, wote wanafurahia. Hawa katiba yetu ni nzuri kuliko ya kwenu, hawa mfumo wetu ni mzuri kuliko wa kwenu, hawa kadhani. Kila watu wanafurahia waliokuwa nayo. Wameacha kitabu cha Allah na sunna za nani? Za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nyinyi msiwe kama hao, shikamaneni na kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume sallam na yale yaliyoamrishwa juu ya uwajibu wa kufuata maelekezo ya wema waliotangulia.
Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, na kwamba hii ndio njia yangu iliyonyooka ifateni. Wala tattabi'u subula, msije kufuata vinjia njia. La tattabi'u subula, msifuate vinjia njia. Fatafarraqa bikum an sabili, hivyo vinjia njia ambao ndio mifumo hiyo ya kuanzishwa, ndiyo mifumo iliyoanzishwa hiyo. Na itum kaifu, ndiyo mifumo mipi ambayo haina dalili katika Qur'an wala katika Sunna wala mafundisho ya salafu salih. Mkiishika hiyo mifumo na hizo njia njia, fatafarraqa bikum an sabili, itakuondoeni katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalikum wasakum bi, haya ndiyo ambayo tunakuhusieni kwamba myafanye, mshikamane na sabilullah, na njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa lazima watu waache mambo yao, wafuate msimamo wa Qur'an na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na ufahamu wa wema waliotangulia na maelekezo yao na mafundisho yao. Wayaqulu ta'ala innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a, hakika wale walioiacha dini yao wakawa makundi kwa makundi, waliiachaje dini yao? Kwa kuleta mambo, kwa kuacha baadhi ya mambo katika dini na kufanya baadhi, au kuongezea baadhi ya mambo katika dini. Tumeelewana hapo? Au kuleta mifumo mbalimbali ambayo iko kinyume na dini, iko kinyume na Qur'an na Sunna na mafundisho ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa walipofanya hivyo wakaiacha dini yao, wakawa makundi kwa makundi, kila mmoja na kundi lake. Maikhwani wana kundi yao, wana kundi lao na mifumo yao na malengo yao. Lengo lao kubwa ni kufika katika dola, wapambane na kupambana wawe marais, hata kama tauhidi haijatekelezwa. Tauhidi sio muhimu, muhimu dola. Sisi masalafi muhimu tauhidi. Kwa nini? Kwa sababu tauhidi ndio jambo la kwanza ambalo Mtume alilingania. Mtume hakuanza kuwalingania watu kwenye dola, hakuanza kupambana kwamba kadha na kadha. Mtume alipambana nini? Alipambana watu tauhidi. Hiyo ndio nini? Ndio dawa ya mtume. Wote walikuwa wakisema ubudullah ma lakum min ilahin ghairuhu, muabuduni Allah, hakuna Mungu kinyume na Allah, hakuna Mungu wa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanalingania tauhid, na ndio maana masalafi at-tauhid awalan, jambo la kwanza ni tauhid. Unaenda kijijini unaweka darasa, ndio tusome, jambo la kwanza at-tauhid, unasomesha tauhid. At-tauhid awalan, jambo la kwanza ni tauhid, kuwasomesha watu wamjue Mola wao. Watu watakapokuwa wamemjua Mola wao, khalas, hayo masala ya dola hiyo ni minna min Allah. Allah akitaka atatupatia, Allah akitaka atatupatia, asipotaka hatatupatia. Na ndio maana utakuta anbiya na rusulu wengi hawakuwa watawala, ni wachache, kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama vile Nabiiullah Suleiman, kama vile Nabiiullah madha, Nabiiullah Daud. Wanahesabika ni wachache. Wengi walilingania tauhid na wala hawakulingania katika nini? Katika hiyo hakimia ambao wanaisema Hizbu Tahariri na hawa maikhwani muslimin. Kwa jambo la kwanza ni kuwalingania watu katika tauhid. Hilo ni jambo la kwanza. Watu walipoenda Habasha, walipohama, wamemwacha Mtume analingania Makka, Makka analingania tauhid. Watu wakaenda Habasha, wakahama kwa lengo la kutafuta amani ya nafsi zao. Walipofika Habasha, waliwalingania watu kwenye nani? Kwenye utawala, kwamba jamani, utawala, utawala. La, la abada. Mtawala aliwakaribisha, na mtawala alikuwa ni kafir, An-Najashi. Alikuja kusilimu baadaye, lakini sirran, kwa siri. Na hata aliposilimu bado utawala wake uliendelea kuwa utawala wa nini? Utawala wa kikafiri, utawala wa Kikristo na Kinasara. Kwa hiyo wao walipoingia pale, jambo la kwanza ilikuwa ni walifanyaje? Walikuwa wanalingania watu, walikuwa wanawalingania watu kuingia katika Uislamu. Bali Mtume alituma barua kuwatumia wale watawala akina Herakla, akina Al-Muqawqis, akina nani, akina Kaisar, akina wengine watawala mbalimbali. Alikuwa anawatumia barua, hakuwatumia barua kuambia kwamba acheni utawala wenu, kuweni katika dola. Alikuwa anawalingania katika nini? Al-Islam. Alikuwa anawalingania katika Uislamu, na akiwaambia kama mtakapokuwa mmekuwa Uislamu, Allah ufalme wenu ataufanya utakuwa nini? Utakuwa ni mkubwa.
Nyie mtakuwa wafalme wakubwa. Kwa hiyo sisi jambo la kwanza sio utawala. Utawala ni minna min Allah, ni neema Allah anaileta, anawapa Waislamu, anawapa. Lakini jambo la kwanza ni kulingania kwamba watu wamjue Allah, watu wamwabudu Allah peke yao. Lau kama nchi itakuwa inatawaliwa na Muislamu, lakini watu wakawa ni washirikina, watu wakawa ni washirikina, hawamwabudu Allah, wanaabudu vinyamkera, wanaabudu mibuyu, mapango, wanafanya shirki mbalimbali, hiyo dola ni dola inaenda tu, haina baraka ndani yake. Lakini lau kama watu watakuwa wameshikamana na tauhid, ipo siku Allah atakuja kuwamilikisha nini? Daula, kama Allah alivyoahidi katika kitabu chake katika ayati mbalimbali kwamba watu ambao watakuwa wameshikamana na tauhid, wamemjua Allah, hawana shirki, Allah atawapa tamkin, yumakkinuhum fil ardh, atawapa tamkin katika ardhi. Allah atawapa tamkin katika ardhi, watakuwa ni watawala katika ardhi. Kwa nini? Kwa sababu ya tauhid, kwa sababu ya imani. Lakini watu kama hawana imani, wana shirkiyat, wana bid'a na kadha na kadha, la abadan abadan, ni ngumu sana. Mwishoni mtaipata hiyo dola, na mwishoni itakuja kwenda itakuja kuisha hiyo dola, itaisha. Kwa at-tauhid awalan, jambo la kwanza ni tauhid. Ukienda kulingania sehemu yoyote, jambo la kwanza unawalingania watu tauhid na kuwatahadharisha watu na shirki. Amri ya kwanza kwenye Qur'ani ni tauhid. Ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, enyi ambao mmeamini muabuduni Allah. Kuna maneno ya Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala kwa maana ubudu rabbakum ay wahiduhu, maana yake mpokesheni ibada, yani muabudu Allah peke yake. Tauhid ndo amri ya kwanza kwenye Qur'an. Amri ya kwanza kwenye Qur'an ni nini? Ubudu rabbakum, muabuduni Mola wenu. Katazo la kwanza kwenye Qur'an ni nini? Annahyu ani shirki, ni kukataza shirki. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, msimfanyie Allah washirika mkamwabudu Allah huko unaabudu kitu kingine. Unatoka kuswali alafu unaenda kuliomba kaburi, unatoka kuswali unaenda kwenye kubwa unasema badadi ya Jailani na kuomba msaada, Jailani, Jailani nisaidie, Tijani nisaidie, kama wanaofanya asufia alquburia, wanaoabudu makaburi. Unaenda kuomba pale kwenye ile kaburi, haifai. Masufi tukiwaambia kwamba haifai hii ibadatul qubur, haifai kwenda kuiomba makaburi, kwenda kufanya kadha na kadha, tukiwaambia kwamba haifai, wanasemaje? Wanasema mnatukataza ziaratul qubur. La, abada. Sisi tunasema ziaratul qubur ni jaiza, sio maana yake inafaa, bali ni sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni sunna kufanya ziaratul qubur. Lakini nyie mnayofanya sio ziaratul qubur. Nyie mkienda kwenye ziaratul qubur mnayaomba yale makaburi, yale makaburi mnayaomba, mnaomba msaada. Mwanamke hana mimba, amekaa muda mrefu hajapata mtoto, anaenda kuomba mtoto kwenye makaburi. Hiyo haifai. Ndivyo mnavyofanya. Mtu hali ikuwa ngumu, anaenda kwenye makaburi, anaenda kuomba, hiyo haifai. Anatakiwa aombe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ukiwa na shida muombe Allah, ukiwa na tatizo muombe Allah. Yeye Allah ndiye anayeondoa matatizo, ndiye anayeondoa shida. Omba, hata kama ukiona hujibiwi haraka, wewe omba. Allah mwenyewe anajua namna ya kuweza kukujibu, yeye anajua anakujibu vipi. Usimfundishe Allah namna ya kujibu. Usitaki ujibiwe haraka haraka. Kupenda kujibiwa haraka haraka ni sababu ya kutojibiwa. Ukaanza kusema kwamba mimi namuomba Allah sijibiwi, mimi namuomba Allah haniitikii. La, usimfundishe Allah. Wewe kazi yako ni kuomba, na kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kukujibu wewe na kukupa kile ambacho umekiomba kwa namna nzuri ambayo yeye Allah anaona. Tukiwaambia kwamba jamani, msiende kuomba kwenye makaburi na kadha na kadha, mnatukataza ziara, nyie mawahabi mnatukataza ziara. Masufi jamani, sisi hatuja wakataza ziara. Sisi pia masalafi ambao mnatuita mawahabi, hata sisi mawahabi tunafanya ziara, hata sisi mawahabi tunafanya ziara. Ziaratul qubur ni mustahabba, ni sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ziara ni sunna ya Bwana Mtume, hatukatazi ziara, kufanya ziara qubur. Na sisi kwetu sisi ziara watu wananufaika, maiti ananufaika na ziara yetu, na sisi tunanufaika na ziara yake. Tunanufaika vipi sisi kienda kufanya ziara qubur? Kwamba tudhakirukumul akhirah, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ziaratul qubur inatukumbusha akhirah, kama alivyosema Mtume, zurul qubura, yafanyeni ziara makaburi, fa innaha tudhakirukumul akhirah, hakika kufanya ziara ya makaburi kuna kukumbusheni na akhirah. Mnakumbuka kwamba walikolala hapa, hao waliolala ambao washaoza, wengine washakwisha, na mimi ipo siku nitakuwa katika hali kama hii. Ipo siku kila mmoja njia yake ni hapa, lazima ataingia kwenye kaburi. Lan tadkhulul janna hatta tamutu, hamtoingia peponi mpaka mfe. Kwa hiyo njia yetu wote ni kufa, lazima tufe. Kwa hiyo inahitaji amali. Kwa hiyo hapo mimi nitaanza kupambana kufanya amali na kuacha yale ambayo yanamchukiza Allah tabaraka wa taala. Hiyo ni faida ambayo naipata mimi ambayo nafanya ziara. Sawa sawa niwe ni Wahabi, Salafi, fulani fulani, mtu wa bid'a, ukienda kufanya ziara utapata faida hii ya kwanza. Faida nyingine anaipata yule ambaye unamfanyia ziara, wale waliolala, watu wa makaburini wanapata ziara. Faida gani? Addu'a lahu, addu'a lahu ni kuwaombea dua. Wanaombea dua, wanaombea dua Allah subhanahu wa ta'ala awaondoe motoni kama wako motoni, na kama wapo peponi Allah subhanahu wa ta'ala ayarfa darajatihim, azinyanyue daraja zao fil iliyin. Ndio Mtume akatufundisha dua ya nini? Dua ya ziara qubur, dua ya ziara. Kuna dua maalum ya kuwaombea watu ambao wako makaburini. Kwa hiyo tukifika tunaombea dua, Allah awafanyie wepesi, awaondolee adhabu kabisa. Na kama wapo peponi, mtu yuko kwenye pepo ya chini, basi akae kwenye pepo ya nini? Pepo ya juu. Hii ni faida wanaipata. Lakini kuna jambo ambalo halifai wakati wa ziara. Ni jambo gani? An tad'uwahum min dunillah, kuwaomba wao haifai. Haifai wao kuwaomba, haifai kuwaomba wao. Kuwaomba wao ni shirki, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kuomba msaada, kama wanaofanya masufi, utawakuta wakienda wanasema madadi ya Jailani au madadi ya Sheikh fulani, tunakuomba msaada, mimi nina matatizo fulani, au mimi kadha na kadha, au mtu akaenda kuchinja makaburini, haifai. Bwana nenda kachinja kwenye kaburi la shekhe wako utafanikiwa, haifai, haifai kabisa. Ni shirku billahi azza wa jalla alazim, haifai. Kwa hiyo haifai kufanya mambo kama hayo kwenye makaburi, au ukaenda kwenye makaburi ukasimama juu ya kaburi ukalifanyia istihana na kulidharau, haifai. Mtume amekataza kukaa juu ya kaburi, au ukaswali kulielekea kaburi, haifai. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza katika hadithi mbalimbali. Naona hapo akasema kwamba la tajlisu ala alqubur, kwamba usikae juu ya kaburi, wala tusalli, au ikawa imekuja katika hadithi katika Sahih Muslim kwamba usikae juu ya kaburi na wala usijielekee. Nafsi ya hadithi nimeisahau, lakini katika Sahih Muslim. Tumeelewana ya ikhwata? Haifai kufanya vitu kama hivi. Kwa hiyo mtu anapozuru kaburi, kulifanyia ziara kaburi, yeye anapata faida, anakumbuka akhera, lakini pia hata yule maiti ambaye ametembelewa au wale maiti na wao wanapata faida kwamba wanaombewa dua, sio kuwaomba. Yud'a lahum wala yud'aun, wanaombewa dua na wala hawaombi wao kwa wao. Haifai kuwaomba, unawaombea kwa Allah awasaidie, awaondoe kwenye matatizo, awapandishe daraja, lakini sio kuwaomba wao, haifai, la yajuz. Lakini malasafi shadid, kwenye zama zetu hizi watu hawaogopi, watu hawaogopi. Sasa hivi utakuta katika makaburi wazinifu ndio wanafanyia zinaa kwenye nini? Kwenye makaburi. Tumeelewana hapo? Mtu akiwa na msichana mpenzi wake anamwambia tukutane makaburini. Akiwa na mpenzi wake ambao wanapendana kwa ajili ya haramu, mwanamke ana mpenzi wake mwanamume ambao wanapendana kwa ajili ya haramu, sio kwa ajili ya kuoana. Wanakutana wapi?
Makaburini. Wakitaka zinaa hawana hela, wanataka wasevu hela ya gesti, wanaenda wapi? Makaburini. Zamani watu walikuwa wanaogopa makaburi. Watu walikuwa wakiogopa maiti ikipita, watu wanaogopa, wanatetemeka, wanaogopa. Mtu anaona sasa nitakufa. Mtu akiona maiti anaweza kamaliza siku tatu hajalali, anaifikiria ile maiti. Watu walikuwa wanaogopa. Sasa hivi watu hawaogopi, watu hawaogopi kabisa, hawana hofu min Allah azza wa jalla. Kwa lazima tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala, tumuogope Allah tabaraka wa ta'ala, kwamba tumuombe Allah hizi nafsi zetu hizi azinyoroteshe ziwe laini, kwa sababu zishakuwa ngumu. Si ndio maana yake mashaka wangu? Nafsi zetu zimekuwa ngumu, zimekuwa ngumu kuliko hata mawe. Hazimuogopi Allah, hazina khashia, hazina hofu, hofu imeenda. Kwa hali hii lazima turudi kwa Allah, tusome sana Qur'ani, tuizingatie sana Qur'ani, tumuombe Allah dua, tuwe na khashia, tuwe na hofu. Wa illa tukiwa na qaswa, qaswatul qalb, tukiwa na mioyo migumu, basi itakuwa ni sababu ya kuacha taa ya Allah na kuelekea katika maasi, na hii itakuwa ni sababu ya khidlan, Allah hatatunusuru, itakuwa ni sababu ya kuingia motoni, waliyadhu billah. Nasallu Allah azza wa jalla an yahdiyana wa an yuthabbitana ala alhaq. Tayyib, anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wa ta'lamuna anna min qawaid adhima, na mnafahamu kwamba katika misingi na kanuni kubwa, allati hiya min jimai ad-din, ambayo ni katika mkusanyiko wa dini, yani dini inajikusanya katika mambo hayo, ni taalifa alqulub, ni taalifa madha alqulub, kuzikusanya nyoyo katika haki, wa ijtimaa alkalima, na kulikusanya neno liwe moja la Waislamu. Ukishawakusanya Waislamu katika haki, la shaka kwamba neno lao litakuwa ni hili ni moja. Wa salaha dhati albayn, na kuwasuluhisha na kuwapatanisha watu waliogombana ambao wamezozana, wasuluhishe wawe kitu kimoja. Wa dhakara ba'd al-ayat thumma qala, akataja baadhi ya aya akasikisha akasema, wa amsalu dhalika min an-nususi, na mfano wa hivyo katika nas, katika adilla na dalili, allati ta'muru bil jama'ati wal i'tilaf, ambazo zinaamurisha watu kuwa kitu kimoja, inaamurisha jamaa na kuwa kitu kimoja, watanha anil furqati wal ikhtilaf, na zinakuwa zinakataza watu kuiacha haki na kuwatenga watu wa haki, wal ikhtilaf, na kuwa na ikhtilaf katika dini na kubadilisha katika dini. Wa ahlu hadha al-asl hum ahlu jamaa, na watu asili hii ni watu wa jamaa, kama anna al-kharijina anhu hum ahlu al-furqa, kama vile ambavyo wanatoka katika hali hii ni watu wa furqa. Waqala aidan fi mawdin, na akasema vile vile katika sehemu nyingine, walihadha usbat alfirqati an-najia, na ndio maana limepewa sifa kundi ambalo linaokoka na moto, bi annaha ahlu sunnati wal jamaa, kama ni ahlu sunnati wal jamaa, ni watu ambao wameshikamana na sunna, ni watu ambao wameshikamana na jamaa. Wa humul jumhur al-akbar, nao ndio kundi kubwa, wa sawadu al-a'zam, na kundi ambalo ni kubwa mno, ni watu wengi na ndio kundi kubwa. Wa amma al-firaq wa al-baqiya, amma makundi mengine, fa innahum ahlu shududhi wat-tafarruq, hawa ni watu waliojitenga na haki, ni watu ambao wameiacha haki, wal bid'a na bid'a, wal ahwa, na mambo ya matamanio. Wala tablughu alfirqa min haula, na wala halifiki kundi katika hao qariban, na wala kundi halifiki katika hao qariban min mablaghi alfirqati najia, wala halifiki karibu katika firqatu najia, kundi la kuokoka. Fadlan an takuna biqadriha, ikiwa hiyo ni ziada kwamba haiwezekani kabisa, haiwezekani likawa katika mustawa wao, likawa sawa nao, au likawa katika uwiano mmoja na firqatu najia, haiwezekani, haliwezekani. Hakuna kundi lolote ambalo limekhalifu haki ikawa katika ule mustawa na likawa sawa na firqatu najia. Bal kad takunu alfirqatu Minha fi ghayati alqilla, bali inawezekana firqa atunajia, firqa tunajia inawezekana ikawa ni chache. Wa shi'aru hadhihi alfiraq, na ikawa ile bendera na alama na ile status na nembo, na ikawa ile nembo ya hilo kundi ya hayo makundi mufarakatu kitabu wa sunna wal ijma', ni kupingana na kitabu na sunna na ijma' ya maulama. Qawluhu sallallahu alayhi wasallam fima akhrajahu al-Imam Muslim fi sahih, qawli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa yale ambayo amepokea al-Imam Muslim katika hadithi sahihi. Tuishie hapa ili tukianza katika dalili hii tunyoke moja kwa moja na al-Imam na maneno ya al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala, al-Imam Ibn Abd al-Barri na wengineo katika ahlu al-ilmi. Yuadhan.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.